Shalom, nakusalimu tena. Leo kumekuwa na mambo ambayo yanachanganya sana. Kuna vitu ambavyo lazima nivikemee kama masihi wa Bwana. Miziki ya kidunia imeingia kanisani, uchezaji wa kidunia umeingia kanisani, midundiko imeingia kanisani, na vitu mbalimbali vyenye unajisi vimeingia kanisani. Na lengo hii ni kuingia kuchafua watu, kuchafua mioyo ya watu, kuondoa uwepo wa Roho Mtakatifu. Tutaangalia hapa mambo kadha wa kadha. Naomba utazame sasa michezo hii ilivyo.
Prophet Bashando, unapomwomba Mungu kabla hajaleta jibu huwa anaacha kwanza litangulie jaribu. Yesu alifunga siku 40 nyikani, mchana na usiku, kati ya wanyama mwituni. Siku anashuka chini akakutana na shetani. Kumbuka hata Musa alipopanda mlimani kwenda kukabidhiwa na Mungu amri 10, huku chini kusanyiko likiongozwa na Haruni wakamwasi Mungu kwa kuiabudu miungu migeni. Unapoomba mambo yakaharibika au rafiki zako wote wakakugeuka, usiache kuomba, endelea bila kuchoka. Umeomba Mungu akupe ndoa, ghafla mchumba amekuacha. Omba. Pasta umeomba kanisa kuongezeka, unashangaa hata wachache walioko wanaondoka. Omba. Umeombea mtu mpaka umempaka mafuta, badala ya kupona unapewa taarifa amekufa. Omba. Mwenye haki ataishi kwa imani, moyo wake ukisita sita kuwa radhi naye. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, haswa akiomba kwa bidii. Omba. Rima mama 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 sika. Omba. Shanda raba baba baba sika. Omba. Rika kaka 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 kaka. Omba. Shanda raba baba baba baba. Omba. Rima mama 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 sika. Omba. Shanda raba baba baba sika. Omba. Rika kaka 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 kaka. Omba. Shanda raba baba baba baba.
Kwa hiyo pamekuwa na michezo mbalimbali. Unaweza ukaona kama hilo kanisa ni kanisa kubwa maarufu, lakini watu wanacheza Wakiwa wamevaa suruali, wanawake wamevaa suruali, yani udunia umeingia kanisani. Ndugu yangu, Yesu anarudi. Kuwa makini, Yesu anarudi. Sasa hivi hatukimbilii makanisa yenye majina makubwa, makanisa yenye majina makubwa yasiyo na Yesu. Hapana. Unaweza ukatafuta kanisa dogo kabisa lina watu hata 10, lakini mchungaji akiwa anasimama katika kweli, kaa hapo utulie na utaziona baraka za Bwana na mbinguni utaingia. Lakini makanisa makubwa yenye majina, yenye watu maarufu, watu mashuhuri, alafu na uozo unafanyika hivi. Tatizo watu wanataka kuiga wazungu, kuishi maisha ya kizungu, hawataki kuiga maisha ya Biblia. Sasa kuimba kwenu kwafaa nini kuishi katika uovu? Kitabu kile cha Amosi 6:5 Biblia inasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda. Manake kuna nyimbo za upuuzi zinazoimbwa kwa sauti ya vinanda. Kwa hiyo unapoona nyimbo kama hizi ujue ni upuuzi tu unafanyika ndani ya kanisa, pamoja na vinanda vinapigwa kusapoti nyimbo za upuuzi. Leo kumekuwa na nyimbo za watu wanakata viuno, mtu anakata viuno kama wakina Akudo ndani ya kanisa. Staili zote zile za watu wa kidunia ziko kanisani, na unakuta Wakristo wanatazama TV watu wa duniani, alafu wanakwenda kanisani kuzicheza. Wakati mmoja nilikuwa ninaona vijana katika makongamano mbalimbali nilipokuwa nikienda, wanaposifu, wanamsifu Mungu, wanainua mikono hivi, alafu wakishainua mikono hivi wanapiga T, wanainua mikono hivi wanashusha, alafu wanapiga T. Ni staili ya nyoka, ni staili ya nyoka ndani ya kanisa. Na unakuta wanainama wote wanafanya hivi, wanafanya T. Ni staili ya nyoka, ni upuuzi machoni pa Mungu. Biblia inaturuhusu kumchezea Mungu, lakini lazima tumchezee Mungu kwa heshima, tumchezee Mungu kwa hekima, tumchezee Mungu katika utakatifu, sio kumchezea Mungu kidunia, kukata kiuno. Umeona mtu anachomekea, ameweka mkanda wake, anakata kiuno, yani kama vitu vya ajabu. Hizi rapu hizi. Na wachungaji wanaimba rapu siku hizi, wanaimba rapu foka foka, wanafoka foka. Foka foka ni nyimbo za kipepo kabisa hizi za kishetani. Na wengine unakuta masebene haya kama hilo liloona jamaa anakata kiuno. Anakata kiuno. Mungu apendezwi na staili za uchezaji na staili za nyimbo hizo zinatoka kuzimu, na mnaziiga kwa watu wa nyimbo za kidunia, ambao watu hao wa kidunia wameweka mikataba na shetani, wanapewa nyimbo, wanapewa michezo ili waicheze na Wakristo waige, watembee katika laana. Sasa wanatembea wanacheza nyimbo za kiasherati, kizinzi. Sasa Mungu anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi, kuna nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile vya Daudi. Manake wana kama, anaposema kama, manake ni mfano. Yani watu wanafanya vile vinanda kama vile vya Daudi, lakini ndani yake kuna upuuzi. Kwa sababu Daudi yeye alikuwa akimwimbia Mungu kupiga kinubi na Roho wa Bwana alikuwa akishuka juu ya Sauli. Lakini leo nataka nikwambie sasa, nisikilize hapa. Mungu ananipa kitu cha ufunuo. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Wakati Daudi anapiga kinubi mbele ya mfalme Sauli, Biblia inasema wakati alipokuwa anapiga, Roho wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaingia ndani ya Sauli, na ile roho chafu ya Sauli ikamwachia. Nini? Manake unapocheza nyimbo za namna hii kwa mitindo hii, unapoimba nyimbo za kidunia, sasa hivi kumekuwa kuna nyimbo za kidunia ndani ya kanisa, zina mienendo ile ile ya kidunia kabisa, lakini zimebadilishwa, zinamtaja Yesu. Na watu wengine wanachukua nyimbo za Bongo Flava alafu wanaingiza nyimbo za Yesu, jina la Yesu. Ni upuzi, nyimbo za upuzi kabisa, ni nyimbo za hovyo kabisa. Sasa vile roho ilipokuwa ikishuka kwa Sauli, Daudi alipokuwa akipiga kinanda, ndivyo leo pepo wachafu Wanavyoshuka kwa Wakristo wengi wanaokata viuno kanisani, wanaocheza nyimbo za upuzi, wanao kama hivyo walivyovaa masuruali wanawake wanacheza, sijui ndio mega mix, wanafanya vitu vya ajabu madhabahuni pale. Wanachukua roho za uzinzi wanaondoka nazo, wanachukua roho za ukahaba wanaondoka nazo, wanachukua roho za ukaidi wanaondoka nazo, wanachukua roho za uasherati wanaondoka nazo. Mtu anaingia kanisani ili aondoke na roho wa Mungu, anatoka na roho mchafu. Nini? Wachungaji wameruhusu matakataka, upuuzi ndani ya kanisa. Amosi 5:20. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Maana yake wanafanya siku ya Bwana kuwa giza, siku ambayo watu wanakutana, wakutane na roho wa Mungu, wakutane na Bwana kutoka mbinguni, aguse mioyo yao, aponye mioyo yao. Ndio siku ya giza, ndio siku ya uchafu. Kama unavyoona hapo, ni kanisa kubwa maarufu, lakini linafanya vitu vya ajabu. Watu wamegeuka, watu na nataka nilionye hili kanisa na makanisa mengine. Mungu ataanza kutoa watu wake, na ameshaanza kuwatoa. Anawaambia ondokeni kwenye hayo makanisa. Ameanza kuwatoa wale wenye Roho Mtakatifu kweli, ambao wameitwa na Mungu kweli, wametolewa, wameanza kutolewa. Na unaweza kuona watu wanaanza kuondoka na kuiacha. Kwa hiyo yatabaki makanisa yenye majina makubwa, lakini ndani yake hayana Roho Mtakatifu, ndani yake hayana utukufu wa Mungu, ndani yake amebeba roho ya udunia. Kwa hiyo watu wameanza kutolewa katika makanisa maovu ya namna hii. Na kuna watu hapo, na kama wewe Roho wa Mungu alikusemesha, unaweza ukaandika kwenye comment hapo kwamba uondoke. Na mimi nimepokea watu wengi ambao wameambiwa na Bwana kwamba tokeni kwenye hilo kanisa, nendeni mkamtafute mtu mmoja anaitwa Pastor Obed. Wamekuja kwangu wananiambia tumekuja hapa kwa direction ya Roho Mtakatifu. Wengine sasa nilikuwa nikiomba, wengine sasa nilikuwa hivi nikasikia sauti inaniambia tafuta kanisa, tafuta mchungaji fulani. Mungu anawatoa kwenye uozo. Mungu anawatoa kwenye uozo, kwa sababu unapokaa kwenye uozo, unapokaa kwa mchungaji kipofu, utaangukia shimoni. Kwa hiyo nasema, je, siku ya Bwana itakuwa giza wala si nuru? Siku ya Bwana, siku za ibada zimekuwa giza, na ndani yake hamna nuru, ndani yake hamna Roho Mtakatifu. Anasema naam, yeye anasema nuru, naam, yenye giza sana. We angalia ibada sasa hivi zimekuwa na giza, sio nuru. Watu wanaimba kwa mazoea, wanasifu kwa mazoea. Roho mchafu anatembea ndani ya ibada, hata kama watu wananena kwa lugha. Nataka nikwambie, nimewahi kuombea mtu mmoja, alikuwa na pepo wachafu. Pepo likapanda makata, likaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha kusikufanya eti kwamba wewe unamtumikia Mungu eti na roho wa Mungu. Roho wa Mungu gani ambaye hakupeleki katika utakatifu? Roho wa Mungu gani ambaye hakupeleki katika utakaso? Roho wa Mungu gani ambaye anakuingiza kwenye ibada ya giza, ibada isiyo na nuru, ibada isiyokuwa na utakatifu? Tujichunguze, kuanzia wachungaji na washirika pamoja. Giza sana, wala haina mwanga. Mstari wa 21, mimi nazichukia sikukuu zenu. Mungu anachukia mpaka sikukuu. Leo Wakristo mmekuwa na sikukuu, eti unakuta mtu eti ana sikukuu ya nini? Sikukuu ya eti Valentine naye ni sikukuu yake Mkristo. Kweli? Sikukuu ya upenda nao ya kipepo kabisa hiyo. Na mwingine eti, oh, mimi nina sikukuu ya Christmas. Christmas ni sikukuu ya Mungu. Alikwambia nani Christmas ni sikukuu ya Mungu? Imeandikwa kwenye Biblia ipi kwamba Christmas ni siku ya Bwana, ni siku ya kuzaliwa Mungu? Imeandikwa wapi kama sio uongo wa kipepo? Nataka nikwambie wewe unaisherehekea Christmas, wewe unaisherehekea Valentine Day, wewe unasherehekea sikukuu ya wajinga, wewe unasherehekea sikukuu zote za dunia hii za kiovu, tegemea kwamba ukifa hauingii mbinguni. Wewe uliookoka, sikukuu yako ni moja, ni Pasaka, kushiriki meza ya Bwana, na sio Pasaka ile ya kipagani ya kichawi ile ambayo imewekwa na wahuni fulani ili waabudu miungu watu bila kujijua. Sio hiyo. Pasaka yetu ni Kristo. Pasaka yetu amechinjwa. Pasaka ni meza ya Bwana, ni ushirika mtakatifu ambao Yesu Kristo alisema fanyeni hivi mkinikumbuka. Hayo tu, hilo tu, hiyo ndio sikukuu yako. Ikifanyika kanisani na siku yoyote ile, iwe ni siku yoyote ile. Mtu anaweza kusema, mchungaji, mbona waona mnaabudu Jumapili? Sasa nisikilize. Mimi ibada kwangu ni kila siku.
Na ibada kila siku kwangu nyumbani kwangu, sio Jumapili tu, na ibada siku za katikati, sio Jumapili tu. Siabudu siku, lakini nataka niseme tu kwamba sikukuu hizi zilizowekwa kwa siku hizo ni za kipagani, zimelenga uchawi, zimelenga watu kuwapotosha, zimelenga watu kuwaharibu. Anasema nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Mungu apendezwi na makutano yenu ya dini, ya nyimbo za disco, ya nyimbo za kata mgongo, pinda mgongo. Unaona hapo, nimeona watu wanapinda mgongo, zile za zamani watu wanapinda mgongo na wao wanapinda mgongo. Hizo ni sikukuu zenu za dini. Mungu apendezwi nazo, anazichukia. Mungu wetu ni mtakatifu sana. Mungu wetu ni msafi, anapenda usafi. 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sizikubali, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Kwa hiyo ukijidanganya tunaenda kanisani kule, unatoa masadaka makubwa, unaahidi michango mikubwa, unadhani Mungu anaona. Mungu haoni, anasema hatazikubali, anazikataa. Kwa nini? Sasa kuna machukizo katikati yenu. Anasema mstari wa 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Mungu anasema ondoweni kelele za nyimbo zenu. Maana yake nyimbo, baada ya nyimbo ziwe utukufu kwa Bwana, zinakuwa makelele. Yaani nyimbo ziwe utukufu kwa Mungu, ziwe manukato kwa Mungu, zilete heshima mbele za Mungu, zinaleta matakataka, uchafu, uozo ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema niondoleeni. Kwa hiyo msizani mnamsifu Mungu hapo, ni takataka mbele za Mungu, ni makelele mbele za Mungu. Lazima kanisa ligeuke, limtazame Yesu Kristo. Niondoleeni mbele, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu. Inasimama hukumu kama maji na haki kama maji makuu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba wewe unayeshiriki makanisa ya namna hii ambayo hayakemei uovu na dhambi, jua kabisa kelele, maombi yenu ni makelele, ibada yenu ni makelele, sifa zenu ni makelele. Hakuna cha ibada hapo kinachomwendea Bwana. Mungu anasema ni kelele. Kwa hiyo lazima kanisa libadilike, waache kucheza nyimbo za kuzimu, kuimba nyimbo za kuzimu, kurapu, kufanya vitu vya ajabu. Kuna nyimbo ambazo mnaziimba kanisani zinaleta uwepo wa shetani baada ya kuleta uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuweni makini kucheza kwenu, kuimba kwenu, nyimbo zenu. Zamani kulikuwa kuna nyimbo nzuri za kumsifu Mungu zinaleta utukufu. Leo hii kumekuwa na vinanda mbalimbali vinachanganywa changanywa humo, midundiko humo humo, Wengine mpaka warapu, rege, na kuna nyimbo nyingine wanaziita sijui wanazitaja sijui siku hizi zimekutoka hivi, makwaito. Kwaito ndani ya kanisa watu wanapiga kwaito hivi, wanarudi hivi, wanapiga kwaito, wanausha miguu hivi ndani ya kanisa kweli, kwaito. Kwaito ambazo zinachezeka klabu, zinachezeka baa, zinachezeka sehemu za uovu, eti ndio mnapiga hivi. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Mungu anachukia kelele za nyimbo zenu. Sasa wewe Mkristo ufanye nini? Simama katika Bwana, Mungu atakusaidia. Tafuta mahali sahihi pa kusali ambako watu wanamsifu Mungu kwa hekima, kwa Roho Mtakatifu, kwa heshima wanamsifu Mungu. Hawachezi hivyo eti kwamba Daudi alimchezea Mungu. Ni upuuzi huo. Kama tulivyosoma kwamba wanafanya vinanda mfano wa kinanda kile cha Daudi, lakini sio kinanda halisi, sio chenyewe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ninawaonya ya kwamba tubu, Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa. Amen.
Asanteni waimbaji. Amen. Naomba iondoeni muziki kwenye reggae, rapu, sebene, rock music, muondoe huko.
Situpigie reggae. Mimi nimesoma mziki kwenye digrii yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikiongea mziki naongea kitaaluma. Tunasema hivi, melody yoyote ambayo imeshaimbwa duniani hairuhusiwi kuimbwa kanisani. Melody yoyote. Mziki ni neutral. Hakuna mziki wa dhambi wala nini, kwa sababu hata nikifanya hivi, huo ni nini? Ni mziki. Hauwezi kuhukumu. Melody. Reggae ni mziki wa dini. Bob Marley ndio mwinjilisti mkuu wa neno. Rasta ni kifupi cha Mungu wao, Ras Tafari, ambaye ni mfalme Haile Selassie wa Ethiopia aliyetawala mwaka 1930, akajiita Incarnate na akajiita Simba wa Yuda, ndio mwasisi wa Rasta. Na Bob Marley na Jamaica ikapokea hiyo. Kwa hiyo unapopiga reggae unapiga kwa ujinga, maana unaleta dini ya Rasta ndani ya kanisa. Naomba kabla ya kupiga muwe mnafuatilia, msome kidogo, msijipigie tu. Shida ya Tanzania, yani watu wa kuiga wanaiga chochote tu without feasibility study, yani bila utafiti watu wanabeba tu, hata kwenye mivao na nini. Sasa hivi watu naweza ukashangaa amevaa shati na upinde wa mvua. Hasa upinde wa mvua ndio nembo kuu ya homosexual. Unakuta mtu anavaa katake hii mtepesho. Hasa hii ni vazi la homosexual. Anapoteremsha suruali ana maana watu wanaomuona anawaambia niko tayari, nifuateni. Sasa mbona wajinga wajinga watu jamani? Au niyaongee yote? Sasa sebene unaelewa imetoka wapi? Rock music unaelewa imetoka wapi? Hayo naomba mfuatilie. Yaani katika nchi masikini ni Tanzania. Maana imepoteza kabisa hata ule mziki wetu wa Kitanzania. Ukienda South Africa wametunza mziki wao wa Kizulu. Si tumepoteza. Kwa mfano Wanyakyusa wana mziki wao standard. Yaani wakiimba hivyo kule kaskazini kwetu Wasukuma sisi ni waimbaji wa asili. Lakini nimekwenda kule nikakuta nako wanasebeneka. Nikasema hii jamaa vipi? Jinga ujinga tu. Huwezi kufanya reggae akawa Kristo, Mkristo. You cannot Christianize reggae. Naomba ni ajua nilipoona mimi nahubiri matengenezo, kila kitu ambacho ni nyeti ilibidi nikisomee ili watu akitaka kunikosoa ajipange. Kwa hiyo naomba utengenezeni mziki. Najua music is dynamic, nafahamu, lakini bado there must be a difference kati ya namna tunavyomsifu Mungu kanisani na namna ulimwengu unavyomsifu Mungu. Sisi kwa mfano hatuna DJ. Na washangaa sana kwenye harusi zenu mna ma DJ, si ndio? Mna ma DJ hamna? DJ kirefu chake disco joker. Kwa hiyo mna disco jokers. Sasa watu wanasema DJ tu, hawajawahi hata kuuliza maana ya DJ. Mimi wananisikitisha Watanzania, na wengine yamesoma kabisa vyuo na degree, lakini degree hazina maana. Ngoja niwaseme haleluya. Katika mambo ya Mungu sisi hatuna DJ, tuna protocol officer, msimamizi wa itifaki, sio DJ disco joker. Well, ni ujinga wa kutokutafiti kwanza. Mambo ya kuna daka tu ni tatizo, lakini wale watu wa nje kule wanajua kila kitu. Kwa hiyo wanatuona sisi wenda wazimu kabisa. Yaani wa kule nje wanajua hivi vitu maana yake, na wanashangaa. Kurap maana yake nini? Fuatilieni nini maana ya kurap. Lakini unamkuta tu mtu sasa huelewi maana yake. Semeni wote amina. Matokeo yake sasa hakuna ibada, ni vurugu tu ndani ya makanisa, vurugu tu. Sasa nasikitika na wachungaji nao wanapigana makofi. Jamani, mnapigia makofi ujinga. Amen. Jamani, amina. Ndugu zangu wachungaji, tumrudishie heshima yake Yesu. Yaani kilio changu, tumrudishe sanduku la agano katika kambi ya Waebrania, tuliondoe katika mikono ya Wafilisti.
Kanisa la Pentekoste lilikuwa na heshima sana, lakini sasa limeondolekwa na heshima. Naomba mrudishieni Bwana heshima. Na Bwana anadai kupitia Hagai, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni baba yenu, kichwa changu kiko wapi? Bwana wauliza ninyi. Sasa hivi mpaka wachungaji nimeona kwenye shughuli huu, naona kwenye makongamano ikisema sasa tucheze, nashangaa. Yaani tai zinaning'inia kama mikia ya nyumbu. Watu wana nikasema kumbe majamaa yanapiga tai lakini mtu akala yuko hai.